Hao watoto. Yaani mimi pipi mambo na nyumbani sijui nini nini. Mimi hata nimechoka na maisha. Maisha imekuwa ngumu sana. Eh? Maisha imekuwa ngumu. Yaani pipi anataka kukula, nikifika kwa boma chakula iko wapi? Umekuja na nini? Mimi yaani mimi nimekuja na nini? Mimi ni nani? Eh? Sasa kitu hiki afadhali utoke duniani. Hapa duniani kumekuwa na mambo mashida mingi. Nikufe. Afadhali niende huko mbinguni. Eh? Yaani kila kitu bibi anasumbua. Yaani nikitembea nikirudi niko na chakula. Si lazima chakula kwa nyumba. Yes. Huyu bibi anakaa mbaya sana. Narudi chakula. Chakula, chakula. Wapi chakula? Wapi chakula? Tena nikufe nione atakuwa anaomba nani kila wakati. Chakula. Chakula. Kula nini? Ananiombaomba mimi chakula. Nikikufa ni bibi mwenye anafanya nikikufa. Bibi ndo anafanya tu nikikufa mimi. Nikikufa bibi ndo anafanya nikikufa sasa. Acha nani huyu bibi aje nikufe leo nione atanipata wapi? Kwani kujinyonga si kazi ngumu. Sasa nikikufa, acha kwanza nipigie kwa huyu nani? Huyu mkasa anaweza nisaidia. Hello mkasa. Ni nani? O mkasa. Niko na shida pana. Hapana mwami, unajua sasa mimi huku nyumbani kila wakati nikirudi kwa boma, bibi anauliza chakula. Jua kwa ati ako na mimba. Hata nimeenda kutembea tu ati nirudi na chakula. Yaani mimi niliandikwa wapi ati mimi sasa ndo mtu wa kurudi na chakula kwa boma? Ya jana amekula amemaliza, anataka leo chakula. Mimi nitoa wapi chakula? Mimi mkasa hata vile niko hivi niko kwa hali mbaya sana. Mimi nafikiria tu kuenda. Kuenda, nafikiria kuenda. Si ni kuenda mbinguni. Naenda mbinguni. Ndio sasa vipi ananisumbua sana. Yaani mimi ni chakula mimi. Ati ako na mimba na mimi naona ni kama ameshiba. Sasa mimi naenda mkasa juu hiyo mambo nimeona nimekuambie juu naweza toka duniani niende usema ati hakusema. Mimi nakwambia mapema mimi niko naenda. Naenda mbinguni. Huyu pipi hawezi nisumbua tu ati oh ananisumbua. Pipi anawezaje nisumbua ati ananisumbua? Sasa mimi mambo na nyumbani hapana. Mungu, najua unanisikia. Niko nakuja. Niko nakuja Mungu. Mungu unipokee, uniweke mahali pema, uniweke mahali pema peponi. Niko nakuja, niko katikati wa safari. Kwa sasa Mungu, mimi naenda, nakuja huko. Si kwa ubaya, lakini majukumu imenishinda. Amen. Hello mami. Hello mami. Ati? Mimi nilikuwa nimeanza kwenda mbinguni kitambo. Unitumie pesa 1000 alafu nitumie leo. Na sasa kesho nayo tu huyu bibi yangu ako na mimba. Na sasa anakula chakula yake tena ya mtoto anakula kando. Yaani anakula tapo. Sasa kazi kama kani nikuje sasa na kazi yenyewe unafanyia wapi nyumbani kwako? Serious mwami ama ni jokes? Sasa mwami ni kama unasema nini?
Mimi naenda mbinguni mimi ama tuma saa hii basi ni tuone. Mm. Sasa mwami antumia 1,000 alafu akituma 1,000 bibi yangu akule leo, alafu kesho nianze kufanya kazi kwake. Yeah. Eh, nani ametuma? Eh, 1,500. Eh, na vile nilikuwa nataka kwenda mbinguni. Eh, wana maanisha aje huyu mwami? Ah, kujinyonga kwenda mbinguni naenda siku ingine hii. Kwanza acha niende nitoe sasa watoto wangu kwa kule huyu mtoto huyu vipi? Ah, na leo nilikuwa serious mimi ningeenda mbinguni mimi. Eh. Hmm. Angekuwa mwami mimi ningeenda mbinguni. Mimi leo nilikuwa nikufe tu niende mbinguni. Acha niende. Nilikuwa nimeenda lakini sasa yeah. Huyu mwanamke anasaidia.